Uliye Bwana na Mungu, pokea sifa, shukrani na utukufu. Wastahili wewe kutukuzwa, uliye wa milele. Alfa Omega ndilo jina lako. Yale unayoyataka wayatenda, nao wayatenda kwa kunena, maana unenapo wadhihirisha mapenzi yako makamilifu. Hii na iwe fursa nyingine unayoitumia kulituma neno lako litakalotuponya na kututoa katika kila namna ya maangamivu. Yuko yeye anayeambatana nami kupitia nguvu katika neno. Acha nguvu ile ile ya uumbaji iliyofungamanishwa na neno lako imjilie yeye, nyumba yake yote, kazi za mikono yake na matumaini yake kamwe yasione kukatiliwa mbali. Thibitisha tena wema na fadhili zako ambazo katika hizo tutaziona mbingu za mbingu zikihudhuria mahala pake. Wema na fadhili zako ambazo hazitaruhusu matumaini yake kukatiliwa mbali. Jitukuze tena kwa kutumia kinywa hiki cha udongo kuyapitisha yale yaliyo makusudi yako katika maisha yake. Na sifa, shukrani na utukufu vyote viwe vyako wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutupatia majira haya tunayokutana kupitia nguvu katika neno. Najua kama ni mfuatiliaji mzuri, si wa nguvu katika neno tu, lakini Hebron TV na Hebron Media katika mitandao yake yote. Baraka ya Mungu katika fungu lisilokuwa haba lazima litakuwa limeanza kufungamanishwa na maisha yako. Bwana akaweka waagizo juu yangu, nenda kakomeshe machozi kwa hao waliao katika Sayuni, wafundishe maarifa, waelekeze kumjua Mungu na kuzijua njia zake. Hili ndilo agizo pekee lililo sababu ya kuishi kwangu usoni pa nchi. Hata Bwana atakapokuwa ameyatimiza haya katika maisha yako, na yeye akawe Mungu wa kutukuzwa kwa yote. Utafanya vema kabisa ukishirikiana nami kwa kuwataarifu wengine habari za Hebron TV kwa njia yoyote ile unayonipata katika hiyo. Nami najua kwa hakika ya kwamba utaingizwa katika kundi na fungu la wenye hekima ambao kamwe baraka yako haitatereza mikono yako. Ndivyo nimekuwa nikinena nawe katika awamu hii, mfululizo wa siri za vipindi kadhaa vya ukombozi wa kichwa chako. Nimenena sehemu ya kwanza vipindi vinne, na niko katika sehemu ya pili, kipindi cha pili, mara baada ya kipindi cha kwanza kupita. Sehemu ya kwanza nilinena namna ambavyo sehemu ya pili kipindi cha kwanza nilinena nawe juu ya vyanzo vya tatizo la kichwa, juu ya vyanzo vya matatizo ya vichwa vya watu. Nami nilinena kwa mkazo tatizo la miguu yako, tatizo la mikono yako na tatizo la kichwa chako. Miguu yako ni mwenendo na hatima yako. Mikono yako ni matokeo ya kazi za mikono yako, na kichwa chako ni utambulisho wako, ni utu wako. Katika sehemu ile ya kwanza nilinena kichwa huweza kuwa uongozi. Tunakuwa na watu tunawaita headmasters or headmistresses. Tunakuwa na watu ambao tunawaita the head of states. Kwa Hivyo kanisa linaweza kuwa na mtu ambaye ndiye kichwa. Kristo mwenyewe ni kichwa cha kanisa. Tunapoongelea kichwa chenye tatizo, si kichwa tu kinachobeba brain, kinachobeba ufahamu wako, lakini kichwa kwa mapana yake kinabeba utambulisho wa hatima ya mtu, familia, jamii, kanisa, taifa. Inategemea kichwa kiko salama kiasi gani. Mengine yote yatafuata baada ya hapo. Juma lililopita nilianza kwa kumgusa Samson na kwamba tatizo la kichwa chake likawa majanga kwa yote. Na leo hii ni continuation ya sehemu ya pili ya kipindi cha pili, sehemu ya pili ya nini hasa huwa ndiyo chanzo cha tatizo la kichwa cha mtu. Leo hii ni mguse Suleiman. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mistari 4, wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema, akawa na wake 700 binti za wafalme na masuria 300. Masuria ni wasaidizi wa wake wa halali aliyooa, nao wanafanywa kuwa wake. Nao wakeze wakamgeuza moyo. Huyu ni Suleiman hapa anazungumziwa. Maana ikawa Suleiman, mstari wa 4, alipokuwa mzee, wakeze wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi babaye. Kwa kuwa Suleiman akamfuata Ashtaroth mungu wa Wasidoni na Milkom chukizo la Waamori. Zingatia kila ambacho maandiko yanaita chukizo, it's an abomination. Hiyo ni miungu inayoabudiwa kwa machukizo yaliyo makubwa. Huyu Milkom ni kati ya miungu ambao walikuwa wakipokea kafara za watoto wachanga. Mstari wa 6, Suleiman akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Just imagine. Huyu ni mfalme ambaye hekima yake hakuna aliyewahi kuwa hai akawa nayo, na maandiko yanatuambia wala hajawahi kutokea mwingine aliye kama yeye, na utajiri aliyokuwa nao hakujawahi kutokea mwingine aliye kama yeye, na pengine kunaweza kusiwahi kutokea aliye tajiri kama yeye, ambaye dhahabu ilikuwa ni kama mawe kwake. Na maandiko yanahitimisha kusema wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Hakumfuata Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. Hii inamaanisha nini? Kile kinachotupa hakikisho la kwamba Suleiman tutamkuta mbinguni ni kwa sababu ya mwisho wa maisha ya Suleiman. Na unaujuaje mwisho wa maisha ya Suleiman? Ni katika kitabu cha Mhubiri anaponena ni ubatili, mambo yote ni ubatili, ni ubatili, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Na anasema nimejaribu mambo yote, nilikuwa na hekima kuliko wenye hekima, nikaona sitosheki, nikajaribu na upumbavu, nione na wapumbavu wanafaidi nini katika upumbavu wao, nikaona ni ubatili. Nikala kila kile ambacho nafsi yangu ilikitamani, nami nikatambua hakuna utoshelevu katika hicho, ni ubatili. Nikaoa wake wengi kuliko watu wote waliowahi kuishi, na kwa hakika wanawake 700 binti za wafalme. Maana yake hapa ameingia katika alliance na mataifa 700 duniani. Huko kote ana undugu na wao wa damu na nyama, Na masuria 300, wanawake 1000. Lazima kichwa chako kiwe kilishapata wazimu, au wazimu utaanzia hapo. Na maandiko yanasema kwa sababu hiyo tu wanawake hawa wakamgeuza moyo Suleiman. Tunamwelewa Suleiman ni nani hasa, muda hauniruhusu hapa kunena hizo sifa za Suleiman. Lakini katika ulimwengu wa maandiko tuna watu watatu waliowahi kuomba Mungu, moto ukatoka mbinguni ukashuka duniani. Wa kwanza alikuwa ni Musa alipokuwa anaiweka wakfu hema ya jangwa. Moto ulitoka patakatifu pa patakatifu ukawaka katika madhabahu ya kuteketeza dhabihu. Wa pili alikuwa ni Eliya aliyeita moto unaotoka mbinguni ukatua juu ya dhabihu, na akaita moto kutoka mbinguni ukateketeza 50 na kamanda wao na 50 na kamanda wao. Mtu wa tatu alikuwa ni Suleiman. Alipomaliza kulijenga hekalu, alipiga magoti katika madhabahu ya hekalu, akaomba maombi mazito ambayo maaskofu pengine wachungaji tunayatumia kuweka wakfu majengo ya makanisa. Aliomba maombi yaliyo mazito na moto ukatoka mbinguni ukaipokea dhabihu yake pale katika madhabahu. Suleiman, watu walitoka mataifa mengine kuja kutazama namna ambavyo hekima yake imejenga na kuusimamisha ufalme. Hii sio hekima ya maneno, lakini ni hekima iliyokuwa ikitengeneza mambo. Malkia wa Kushi ni kati ya watu wenye hekima za kale zilizo nzito. Wanajua kunena kwa mafumbo, na wanajua kunena mafumbo ya roho na mafumbo ya akili. Alipoenda kwa Suleiman, akatazama kuketi kwao, akatazama kutoka nyumbani kwake kwenda hekaluni, akatazama namna watu wanavyokaa kuandaa vyakula na kuketi mezani kula. Kila siku ng'ombe 1000 wangechinjwa kwa ajili ya mboga ya Suleiman, na ng'ombe 1000 wangeisha na kesho wangechinjwa wengine. Usafi unafanyika, hakuna aliyelalamika, hakuna ambaye hakuhudumiwa. Huyu ndiye mtu mwisho wake anageuzwa, anatenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana, anatenda machukizo machoni pa Bwana, anatenda mambo ambayo kwa hayo maandiko yanasema wala hakuenenda katika njia za baba yake Daudi. Suleiman, ni kwa ajili ya Suleiman, unajua Mungu alinena kwamba nitaugawanya ufalme usiwe wa kiti cha enzi cha Daudi peke yake. Na Mungu alimheshimu Suleiman kwa sababu ya agano lake na Daudi. Akangoja mwana wa Suleiman ambaye ni Rehoboam, akaugawanya ufalme makabila 10, yakaenda kaskazini ambako ni Samaria, na Yuda wakabaki na Yerusalemu wakiwa makabila mawili. Hii ni taabu iliyoanzishwa na kichwa cha mtu anayeitwa Suleiman. Suleiman, mtu aliyepewa hekima na Mungu, aliyeheshimiwa na mbingu. Mwanzo wake hakuwa anatazamiwa angekuwa mfalme. Tumbo lililomzaa ni la Bathsheba, mama aliyekuwa sababu ya mume wake Uria Mhiti kuuawa ili yeye aolewe na Daudi. Suleiman, kati ya watu ambao wangetazamiwa wapewe fadhili za Bwana, wewe ulikuwa mbali na hiyo fursa. Kwa Mungu kukuleta katika fursa hiyo, kitu gani kinakufanya utende mabaya kwake? Lazima kichwa chako kimepigwa. Na nena na mtu ambaye yawezekana wewe ni kama Suleiman. Mengi ya rehema za Mungu yamekuwa juu yako, lakini umetengwa mbali na kujua fadhili za Bwana zinapokelewaje na uishije ili hizo fadhili za Bwana zikatimilize makusudi yake na mashauri yake pande zote za maisha yako. Ni nini hiki basi tunachokiita kuwa ni vyanzo vya tatizo la vichwa vya watu. Mambo 9 tena siku ya leo. Jambo la kwanza ni vyanzo vile tunavyoviita maombi ya kipepo. These are demonic prayers. Ni maombi ambayo kwa hakika si maombi yanayoenda kwa Mungu, ni maombi ya kipepo. Maandiko yanatueleza wazi ya kwamba Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi wakati wowote. Unapojua ya kwamba huyu awe ni mzazi, huyu awe ni rafiki, huyu awe ni ndugu, unajua kabisa madhabahu yake ni madhabahu ile ya kipepo. Unajua kabisa madhabahu yake ni madhabahu ya mashetani. Na anapokuambia nakuombea, unadhani anapokuombea anakuombeaje? Anakuombea kwa Bwana na Mwokozi wako Yesu Kristo? Anakuombea kwa Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi? Sijasahau moja ya siku huyu kijana alipokaa mbele ya meza yangu, naye nikiwa namhudumia nikamuuliza, ni nani aliyekuelekeza hapa? Akaniambia ni baba yangu. Nikamuuliza, baba yako ni nani? Nikitazamia pengine baba yake ni mtu ambaye ananifahamu na mfahamu. Akasema, baba yangu huwezi kumfahamu, yeye sio mtu mzuri. Na nikamwelewa anachomaanisha. Nilimuuliza, sio mtu mzuri unamaanisha nini? Akasema, sio mtu wa kanisani, yeye ni kati ya watu ambao ana timu ya watu waliojiunga katika jamii ya watu ambao mambo yao ni ushirikina na mambo yao ni kutenda yaliyo ya madhabahu za shetani. Nikamuuliza, amewezaje kukuelekeza uje hapa? Akasema, hata mimi nilishangaa, nimetoka kugraduate, huu ni mwaka karibu wa 4 sina kazi. Na baba akaniuliza maswali, akaniambia mimi nikupeleke kwa watu wangu, wakusaidie upate kazi, akimaanisha huko katika madhabahu za giza. Nikamwambia, baba, kwa watu wako usinipeleke, sina mpango wa kwenda huko, na wala usinihusishe kwa lolote na hao. Akasema, kama hutaki kwa watu wangu, kuna mtu mimi nikikuelekeza naamini atakusaidia. Akamuuliza ni nani? Akasema yeye sio wa jamii ya watu wangu. Akatoa notebook yake mfukoni, akampatia namba yangu ya simu. Na aliponipigia anapokuja ofisini, najiuliza, yeye mwenyewe anasema anajiuliza, hii namba ya mtumishi wa Mungu inafanya nini kwenye notebook ya baba yangu? Mungu atukuzwe. Mwisho wa yote, nilimwombea kijana huyu na Mungu akamfungulia mlango, akapata kazi kule General Tyre Arusha, na nafasi iliyokuwa ya kuonewa wivu. Point yangu ni nini hapa? Huyu ni mtu anayejijua. Kuna maombi anayosema nikienda nikupeleke kuomba, anaenda kuomba kwa miungu asiyokuwa Mungu. Lakini pia anajua kwamba kuna mahala ambapo mambo yanaweza kukataa kabisa huku. Inanipasa kuenda kwenye mwelekeo wa wale wanaoita Mungu wa mbinguni. Hapo ndipo mahala ambapo maombi ya michanganyo huwa yanaleta madhara kwa maisha ya watu. Ijue madhabahu inayosimama nawe ili kukutetea, kwa kuwa sio kila maombi ni maombi yaliyo ya salama kwako. Suleiman hapa alienda akaabudu kwa Milkom, akaenda kuabudu Ashtoreth, mungu mke wa Wasidoni. Hii inakuambia nini? Ndivyo vilivyopiga kichwa chake. Akaona miungu hawa na Mungu wa Israeli ni sawa, lazima kichwa hiki kiwe kilipigwa kivingine. Jambo la pili ni nini hiki tunachokiita kuwa ni chanzo cha tatizo la kichwa chako? Ni pale ambapo kuna kuwako na kile tunachokiita Kukatwa kwa nywele za kichwa chako kwa lengo la kusababisha matatizo kwa namna ya kumanipulate kile tunachokiita utukufu wa kichwa chako. Ambatana nami katika mfululizo huu, kipindi cha mwisho katika sehemu hii ya pili, nitakuwa nikinena pambano la utukufu wa kichwa chako, mapambano ya utukufu wa kichwa chako. Tazama, wengi hulala usiku wakakuta wamekatwa nywele, na wanachobaki wakiomba ni kama nywele zao ziote tena. Wanadhani pigo lililoko hapo ni kufanya nywele, kichwa cha nywele kiwe na vipara vipara, na nywele zikiota wanashukuru, wanamaanisha oh, zimeota, imekuwa ni salama kwangu. Hoja inayokuwako hapa ni nywele zilizochukuliwa zinatendewa nini? Ni kwa lengo la kukipiga kichwa chako, kuondoa utukufu wa kichwa chako. Kwa wengine wala si wanaotafutwa katika wakati wakiwa wamelala wakati wa usiku. Kwa wengine ni wale ambao ni wao wenyewe wanaingia katika salon za watu ambao ndani yake wanagiza, wanawindwa na wale wanaotafuta nywele zao. Nakumbuka moja ya siku nilikuwa nikimhudumia binti aliyekuwa akisoma katika moja ya shule kule Dodoma, na wakawakamata watoto walio na ni watoto wadogo wa kiume waliochukua vitu vya usafi kutoka katika mabinti wa shule ile. Wakawauliza hawa watoto, mnapeleka wapi vitu hivi? Wakasema tunawapelekea bibi zetu wametutuma. Haikuwa jambo lililo dogo, walienda kwa hawa kina bibi kutaka kujua wanafanyia nini vitu hivi. Ndivyo wakatambua ya kwamba mabinti wengi wana matatizo ya matumbo na mabinti wengi wamepigwa vichwa vyao kwa sababu tu kuna watu ambao wanachukua vitu vilivyotoka katika miili yao ili wakawatendee yaliyo madhara. Nasema tena, ambatana nami kwa sababu iko namna ya kufanya kichwa chako kiwe cha moto vya kutosha kiasi kwamba kinachopandwa kichwani mwako kiteketee kisipate matokeo yake. Kinachovuvia kichwa chako kiwe kichwa kilichochanganyikiwa, kikutane na uvuvio wa moto wa Roho wa Mungu, ambako kwa moto huo vyote vya juhudi ya mwovu viwe vimesambaratishwa milele. Tatu, ni nini hiki tunachokiita chanzo cha tatizo la kichwa cha mtu? Ni pale ambapo kuna wale tunaowaita wanakula nywele za vichwa vya wengine. Inaweza kusikika kuwa ni kitu cha kushangazwa kidogo. Pengine unaweza kusikia baadhi ya visa vya watu ambao wamekwenda to the level of extremity, wale ambao wana uovu wa kutosha kuwaondoa watu wenye vichwa vyenye akili, namaanisha wanaondoa uhai wao, ikiwa ni kwa madaraka walionayo au ikiwa ni kwa ushirikina, wakafanya kazi ya kukaanga ubongo wao ili wapate kuula, wakiamini kwamba wanachukua akili ya yule ije juu ya huyu. Ndivyo kwa mlengo ule ule wale wengine wanaoamini wakila nywele za mtu huyu watakuwa na uwezo wa kukontrol maisha yake, na kwamba chochote wanachokisema huyo mtu atakitenda, na atakuwa kama mtu aliye kama puppet, kama kiumbe ambaye anachokisema ataenda akitenda bila ya maswali yoyote, atamsikiliza kwa chochote. Na nena mambo ya roho kwa watu wa roho, na kila jambo lenye mizizi katika roho lina jawabu lake kwa Roho wa Mungu katika watu wa roho.
Inaweza kusikika kama kitu kilicho very strange, hakieleweki, lakini amini ninayokueleza. Watu kama hawa wao wenyewe huwa wanaingia katika mikatale, wanaingia katika vifungo, wanaingia katika taabu ya vichwa vyao kuwa vimepigwa. Na wale ambao pengine vichwa vyao vililetewa madhara kwa sababu ya wale ambao walikula nywele za vichwa vyao, maisha yao yanaweza kupata rehema na ukombozi kwa njia hii hii ya maombi na maombezi kupitia mawimbi haya haya ya nguvu katika neno. Ubaya zaidi huwa kuna wale ambao wao wenyewe ndio huwa wanakula nywele za vichwa vyao wao wenyewe. Nimekuwa na binti ambaye maisha yake yote yeye ananyoa kipara, hataki kuwa na nywele. Na ukimuuliza kwa nini huwi na nywele, anasema nina tatizo moja tu baya, nywele zikikua zikaanza kufika umbali fulani, kwa namna ambayo huwa siwezi kuelewa, ni lazima mkono wangu uende kichwani uzinyofoe na nitazila hizo nywele. Amejaribu kuacha mwenyewe kwa nguvu zake zote, ameshindwa. Na jawabu alilonalo ni kuona asiwe na nywele. Binti ambaye angetamani awe na urembo wa kama mabinti wengine wowote warembo, lakini kuna nguvu inakula nywele zake kwa kinywa chake mwenyewe. Hii na iwe fursa ya kila namna ya mikatale ya madhara ya walao nywele za utukufu wa kichwa chako, kuyaacha huru maisha yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Jambo la nne ni nini hiki tunachokiita chanzo cha tatizo la vichwa vya watu? Ni vile ambavyo tunaita vichwa vya watu vilivyofunikwa na mitandio, yani the manipulated headgears, vitu ambavyo hufunika kichwa chako kama viremba au mtandio au kofia. Si lazima iwe ya mwingine, maana vazi la mtu hubeba utambulisho, uwepo, uvuvio, upako na mawimbi yanayomzunguka mtu huyo. Lakini vipi kama itachukuliwa hii ni kofia yako na ikawekwa juu ya kaburi mwezi mzima na ikaletwa mikononi mwako, nawe ukaambiwa kwamba chukua hii kofia yako ilikuwa juu ya kaburi kwa mwezi mzima, nadhani sasa imepatikana, unaweza kuivaa. Ingawa aliyeko kaburini uwe unamjua au humjui, unawaza nini unapovaa kofia hii? Je, ni kofia utakayoivaa ikiwa vile vile tu? Mara utakapoanza kuota ndoto za wale walio kaburini, unajua kabisa kwamba hii ni kofia ile ile kwa material, lakini iliporudi juu yangu imerudi ikiwa na impact ya kitu kingine tofauti. Hivyo ndivyo inavyohusisha kipindi kilichopita, jinsi gani unaongeza umakini, unaondoka mahala pa carelessness, hali ambayo huvai mavazi yoyote yoyote ya mtu yoyote, na huvai hata kama ni ya kwako. Uliyaweka hapa yamepotea na yamerudi, na unasema ni yangu, unayavaa. Unatazama vile ambavyo vinafunika kichwa chako na ni kwa kiwango gani viko salama kukufungamanisha na yaliyo ya mbingu. Tano, ni nini kilicho chanzo cha tatizo la vichwa vya watu? Ni kile tunachokiita kichwa kinachoitwa, yaani kinakuwa summoned kutoka mahala fulani, ukaitwa mahala pa madhabahu au mahakama ya kipepo, mahakama ya shetani. Hapa ndipo unapokutana na watu ambao katika ulimwengu wa ndoto zao utajikuta uko mahala umezungukwa na watu kama marafiki, lakini ni marafiki wa mtego. Hapa ndipo unapojikuta uko mahala usipopajua kabisa katika ulimwengu wa ndoto zako. Mara nyingine umekuja kukamatwa na polisi, mara nyingine uko katika mahakama, unawaomba hawa watu kwa juhudi yako yote, au wakusamehe au wakurehemu, lakini wanakupata na hatia. Ni kichwa kinachokuwa summoned, kinaitwa kwamba hii ni baraza itakayoamua hatima yako, na unajikuta ukilia huna pa kutokea. Na katika kila wakati unapoitwa katika baraza hii, ni ili kichwa chako kihukumiwe kupitia nguvu katika neno. Mbingu za mbingu ziingilie kati maisha yako, uondolewe mahala pa kichwa chako kuitikia mwitikio wowote wa mwito wa kipepo, nawe ukatae kuitii amri yao na sauti yao, uletwe mahala pa sauti na maagizo ya Mungu katika maisha yako, na mbingu za mbingu zinapohudhuria maisha yako, upewe yale yote yatakayomtukuza Mungu katika maisha yako. Jambo la sita, ni nini kilicho chanzo cha tatizo la vichwa vya watu? Ni vichwa vilivyochanjwa. Maandiko yanatueleza kupitia Paulo mtume, sasa basi mimi nabeba chapa na muhuri zake Kristo katika mwili wangu huu, awaye yote asinitaabishe tena. Awaye yote yaweza kuwa liwalo lote, kiwa chochote, jambo lolote, nguvu zozote zisinitaabishe tena, kwa sababu tu nabeba chapa na muhuri zake Kristo juu ya mwili wangu. Ni chapa gani unazozibeba? Zinaamua aina ya mateso unayoweza kuyakabili au amani na furaha unayoweza kubeba. Kwa nini kati ya maeneo ambayo wanaopenda kuchanja huwa wanapenda kuchanja maeneo ambayo yako more sensitive, ikiwa ni pamoja na kichwa? Watakuchanja maeneo mengine yoyote, lakini hawataacha kichwa chako. Hii ni kwa sababu ukiwa umechanjwa kwenye eneo jingine lolote, unaweza ukavaa mavazi yako na chale zisionekane. Kwa habari ya kichwa chako, ni alama zinazokutambulisha wazi kwamba huyu anabeba chapa za utambulisho zinazoleta taabu, zinazomfungamanisha yeye na ulimwengu wa watu wa madhabahu za kigeni. Ni chale unazobeba katika kichwa chako. Unasema sasa, Bishop, unafanyeje? Nilikwisha kuchanjwa. Au katika nyakati za giza langu, au nyakati nikiwa sina cha kuamua, niliamini wazazi wangu wananisaidia nikachanjwa hivyo. Wala huna haja ya kuwa na hofu. Damu ya mwana kondoo Yesu inapopandwa katika maisha ya mtu, huwa inafisha kila pando lililopandwa katika maisha ya mtu huyo. Kuchanjwa kuna malengo mawili: ni kupandiwa vitu visivyo ajenda ya Mungu ndani yako, au kuchukuliwa kwa damu yako kuwekwa katika mafungamano na madhabahu zitakazo program maisha yako kwenda kwenye mwelekeo ambao mashetani hayo yataamua hatima yako iende vipi. Lakini leo hii damu ya Kalvari iliyoipatanisha nchi na mbingu, nayo ikatupatanisha sisi ambao hapo kwanza tulikuwa mbali na Mungu, ikatuleta karibu na Mungu. Na iwe damu itakayofisha kila pando la madhara ndani yako na kukuleta wewe mahala pa mafungamano ya patano na Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la saba Nini hiki kilicho taabu na chanzo cha tatizo la vichwa vya watu? Ni pale ambapo maisha yako yanapewa heshima ya kukaa kwenye viti ambavyo mfumo wake, yaani system hiyo, satanic system, ndiyo iliyojenga mfumo wa kiti hicho. Na hapa namaanisha nini? Tazama kila aina ya viti, vile viti vinavyoitwa viti vya enzi, vitu kama the chieftaincy seat, kwamba hiki ni kiti cha ukoo, hiki ni kiti cha machief watemi. Hakuna kiti cha namna ile kinachokaliwa bila ya ukuhani. Ile protocol hiyo, itifaki inayokupeleka kukalia kile kiti kina makuhani wake. Kwa hiyo huu ni mfumo, that is a system. Na system hii ya mataifa kujitawala wenyewe mbali na Mungu utaisoma katika Mwanzo sura ya 11. Mungu aliwaacha wanadamu wachague falme na wafalme wa kuwatawala. Wafalme hawa sio wanadamu. Wanadamu walikuwa wakitawala kwa niaba ya wafalme ambao ni the invisible being, ni viumbe katika roho. Kwa hivyo kila kiti cha enzi kinakuwa na makuhani wanaomwelekeza huyu mwanadamu, akiwa ni Farao au akiwa ni chief fulani, kwamba Mungu anataka utawale taifa hili kwa njia hii. Hii ndiyo sababu ya nguvu ya mataifa ya sasa kung'ang'ana na demokrasia, wakiwa wanamaanisha nini? Hatuwezi kutawaliwa tena na viumbe tusiowaona. Tunataka mamlaka ile tunayoiona ambayo tutaiambia ituongozaje. Kuna uzuri wake na kuna ubaya wake, kwa kuwa uzuri pekee ni kwa mamlaka ile ambayo Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye anayekuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na watu wote kutamani kuongozwa katika njia hizo za Mungu, kwa sababu ndani ya kile tunachoita kujitawala wenyewe na kujiongoza wenyewe hufika nyakati ambazo watu wakamkaribisha shetani na mambo ya ushetani, wakasema na haya nayo tunayataka, na haya nayo yatakuwa yetu, na haya nayo tumeyachagua, tumeamuru yawe halali katika maisha yetu. Hapo ndipo panapoleta machukizo na njia za watu waliopotoka katika njia za Mungu. Je, turudi katika ufalme na kutawaliwa na wale wanaokaa kwenye viti vya enzi? La hasha. Na je, tubaki katika demokrasia? Ndiyo, na iwe demokrasia yenye hofu na kicho cha Mungu, kwamba watu wajue kwamba Mungu ndiye mtawala wa vyote na ni Mungu atakayeinua mtu na kumpa neema ya kukaa mahala pa kiti cha enzi ili tuongoze katika njia ile iliyo ya Mungu, njia ya hofu na kicho cha Mungu. Na hiyo ndiyo itakayobaki kuwa njia pekee ambayo haitaleta mashindano yoyote yenye kumwaga damu ya awaye yote, mashindano yoyote yenye kudhulumu haki ya awaye yote, kwa kuwa yeye atakayewaongoza wengine anajua ni neema aliyopewa na Mungu, na wala sio umahiri, ujanja, nguvu na maarifa yake. Na yeye atakuwa mwenye usikivu wa kusikiliza yaliyo ya Mungu na mashauri sahihi yenye kuponya. Na wewe ambaye unasema nimepewa tu hiki kiti ndio nimekuwa mkuu wa ukoo, kwa hivyo wanasema nini? Kaa pale, sikiliza huyu kuhani anakuvika na mavazi haya, anakunuizia na haya, anasema chukua mkuki huu, sijui kaa kwenye kigoda hiki, shika upanga huu, fanya unadhani hii ni aina ya traditions tu ambazo ni mapokeo tu ambayo hayana impact yoyote? No, no, no. Hii ni system ambayo katika hiyo bado ina nguvu ile ile. Ndiyo maana katika moja ya kanuni ya sheria za ndoa tunazozitambua katika taifa letu ni ndoa ya kisheria ambayo utaifunga serikalini, ndoa zile za dini kulingana na dini yako unayoamini, kama ni Mbudha, Muhindu, Muislamu au Mkristo, na ndoa ya kimila.
Kwa yale tunayoyamaanisha hapo ni nini? Kule unakodhani kwamba ndiko unakoweza kupata msaada wa kiroho, kwamba hiki ni kiti ninachoenda kukalia kinaitwa kiti cha ndoa, pamoja na hiki cheti cha makubaliano ya kisheria ambayo nina sign, lakini ni nguvu gani itakayosimamia maisha yangu? Na sheria yenyewe inasema nini? Kama itatokea mnataabishana mahala, mkaona hamtaki tena kufuata hizo mila zenu au hizo dini zenu, nyote pamoja mtakuja mahakama ya sheria. Mahakama ya sheria ndiyo iliyopewa mamlaka ya kutamka mwisho wenu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha is the recognition of different systems. Kuna namna ambayo maisha yako unayaweka yatawaliwe na mfumo gani? Ni mfumo wa kiti ambacho anayeleta uvuvio kwa kiti hicho ni Mungu, au mfumo wa kiti ambao anayeleta uvuvio wa kuamua mwelekeo wa kiti hicho ni Shetani? Itaamua kichwa chako kiwe salama kiasi gani au kiwe kimevurugwa kiasi gani. Jambo la nane ni nini kilicho chanzo ya matatizo ya vichwa vya watu? Ni pale ambapo kuna watu ambao huwa wananyoa nywele za vichwa vyao kwa ajili ya wafu. Wananyoa nywele za vichwa vyao kwa ajili ya wafu. Ni utamaduni uliokuwako kutokea miaka mingi katika Israel. Mtu anayenyoa nywele zake ananyoa nywele zake kwa lengo la kudhihirisha mambo mawili, kwamba yale yote yaliyokuwa utukufu wa fahari yake umeondoka, na wakati huo huo kudhihirisha ya kwamba maisha yake yatakuwa maisha ya mtu wa mtaani asiyeweza kuelezwa jambo na awaye yote, maisha ya mtu wa mtaani kama kahaba. Ili umjue kwamba huyu mtu ni kahaba, utamkuta akiwa na kipara. Hii inanena katika Israel. Na kwa sura hiyo maandiko yananena kichwa chako ni ishara ya utukufu wako kwa Mungu, na yeye ndiye anayefanyika kuwa mwinua wa kichwa chako. Anapokuwa mwinua wa kichwa chako, ni Mungu anayeuinua utukufu wako. Wakati wowote inapotokea unanyoa nywele zako, na mara nyingi wananyolewa watu wa familia yote. Nywele hizi zinachanganywa pamoja. Unajua nywele hizi huwa zinafanyiwa nini? Siko katika fursa ya kueleza hizo nywele zinafanyiwa nini katika media hii, lakini kwa sura hiyo tambua ya kwamba maombolezo yako, uchungu wako, ndiyo maombolezo ni jambo lililo sahihi. Maandiko yanasema Musa akafa na Israeli wote wakamwombolezea kwa muda wa siku 30. Maombolezo ni jambo sahihi, ni kuonyesha kwamba kuna kitu umepoteza, na maombolezo haya huwa yana ukomo. Muda wa maombolezo kukoma ukipita, maisha ya waliobaki yanapaswa yaendelee na yaendelee bila kumhusisha aliyeenda kwa namna ya maombolezo kwa chochote. Kama atahusika, iwe ni ushuhuda au habari inayomwonea fahari ya yale aliyoyatenda, yale aliyoyaishi na yale aliyowaachia wanadamu, lakini si mambo yanayoleta huzuni, uchungu na maombolezo. Na wakati unaponyoa nywele za kichwa chako, unamaanisha unatoa signal kwamba utukufu umeondoka, na kwamba kwa kadri ambavyo anazikwa mtu huyu na nywele hizi zimetoweka zikazikwa pamoja naye, ndivyo utukufu wako umeondoka duniani. Unaanza kuishi ukiwa na kichwa kilichochanganyikiwa.
Unaishi ukiwa huna mwelekeo, unaishi ukiwa umepoteza ya thamani ambayo Mungu amekufanya uishi ukingoja yatendeke. Na jambo la mwisho ambalo ni chanzo cha tatizo la vichwa vya watu ni watu wanaoapa kwa vichwa vyao. Maandiko yanasema usiape kwa mbingu, kwa sababu mbingu ni kiti cha enzi cha Mungu. Wala usiape kwa kichwa chako, kwa sababu kichwa ni utambulisho wa utukufu wako. Hivi ndivyo ambavyo wengi wanaoapa kwa vichwa vyao huwa wanaapa kwa vichwa vyao, huku wakiwa wamemaanisha kwamba wanabeba dhamana za mambo ambayo mioyo yao iko mbali na vichwa vyao vinavyoishi. Na nena na mtu ambaye mara nyingine kichwa chako kinaweza kuwa kilibeba makafara. Makafara yenyewe ni kiapo, makafara yenyewe ni nadhiri, makafara yenyewe ni sauti inayonena. Haya ndiyo maisha yanayoratibishwa kwa maisha yako. Hivyo maisha yako yanaanza kuishi ukiwa na taabu zilizo nyingi, taabu zisizokoma, kwa sababu tu kichwa chako kilibeba nadhiri, kilibeba viapo, kilibeba yale ambayo kwa hakika hayakupasa yawe sehemu ya maisha yako. Nanena na mtu ambaye kichwa chako kimetaabishwa na mengi kwa sababu ya yale ambayo kichwa chako kimeendea. Unafanya nini basi ili kupata suluhisho la taabu ya kichwa chako? Jambo la kwanza, patana na Mungu wako. Patana na Mungu wako. Patana na Mungu wako. Suleiman yeye baada ya kufarakana na Mungu katika yaliyo mengi, mwisho wa Suleiman ndio unaotupa sisi sababu ya kuona kitabu kinaitwa Mhubiri katika maandiko. Ni ili uone anguko la mtu aliyekuwa amepewa mengi mema na Mungu, lakini pia uone kuinuka kwake na mwisho wa hitimisho lake anaponena ya kwamba yote yaliyo bora, yote yaliyo ya thamani, kumcha Mungu ndiyo chanzo cha hekima. Sio ndiyo hekima yote, ni chanzo cha hekima, sio ndio kupata vyote. It's just the beginning. Ni mtu unayeanza ili mwisho wako ukanenewe yaliyo mema. Patana na Mungu. Ondoka katika njia za kujidanganya na za kudanganywa na wengine. Rejea mahala pa patano la kweli na Mungu, patano la kweli na Mungu, nawe ukaone kichwa chako kikikombolewa. Jambo la pili, unafanya nini ili kupokea jawabu la kichwa kilichotaabika? Unahitaji mikono mitakatifu kuwekwa juu yako. Utatambua baadhi ya mambo niliyoyataja leo hii yanahusisha mikono ya watu waovu, iwe ni ile ya maombi ya kipepo iliyowekwa juu yako, au vitu vilivyochukuliwa kutoka kichwani mwako kama nywele, damu na vitu vingine. Mikono iliyo mitakatifu inapowekwa juu yako, inaachilia yaliyo ahadi za Mungu juu yako, baraka ya Mungu juu yako, na yale yote ambayo ni ustawi uliokusudiwa na Mungu juu yako. Na jambo la mwisho, pokea upako wa Roho Mtakatifu. Mara kadha wa kadha tunapoombea watu tukawa anoint na anointing oil, kile tunachomaanisha tunaachilia the divine empowerment, tunaachilia uwezo wa kiungu Uwezo wa kiungu ambao katika huo unakaa juu yao. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye mafuta ya Roho juu yetu, na kwa sura hiyo, wakati wowote unapokuwa umefunguliwa na ukakosa kupewa uwezo wa kiungu juu yako utakao kufanya kuendelea vema, utakao kufanya uwe ni mtu uliyelivunja kongwa, maana maandiko yanasema kwa upako kongwa litavunjwa. Haya ni mashauri ya sauti ya Mungu katika maisha yako. Yapokee, yaishi, nawe upewe kuona wema wake pande zote za maisha yako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee kwa wewe kufanya hivyo, kwa kuwa ukombozi wako unategemea sana ni kwa kiwango gani wewe uko upande wa Mungu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Kwa imani omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima na kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Ni wa jamii ya watu wanaorithi uzima katika Kristo Yesu. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu anayehitaji ukombozi wa kichwa chake. Lakini wewe fanya uamuzi ulio sahihi. Ikiwa unahitaji maelekezo zaidi, maombi zaidi, wasiliana nasi kupitia namba za simu zinazopita katika skrini yako, nawe utapata msaada wa yote yanayohusu maelekezo sahihi ya kukufanya uishi ukiwa na pumziko la kila taabu za kiroho zilizokutaabisha. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, kila mmoja, na tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sikia e Bwana toka patakatifu pako. Jibu hima wala usikawie. Maisha yake yametatanika. Alipasa awe wa mbele, amekuwa wa nyuma nyuma tu. Alipasa awe wa kwanza, amekuwa wa mwisho daima. Ilipasa awe na kibali, lakini anaishi akiwa amekataliwa. Ilipasa awekwe huru, lakini vifungo vimemzunguka. Ilipasa awe mshauri wa wengi, lakini yeye ndiye aliye kielelezo cha mabaya. Huyu ni kama Suleiman. Wema na fadhili zako havikumtenga. Kwa nini Bwana? Kwa nini aishi mbali nawe? Na kwa nini apoteze mwelekeo? Hii na iwe fursa ya ukombozi wake. Rejesha ushwari katika kichwa chake, na iwe shwari kuu, na iwe shwari kuu, na iwe shwari kuu. Aondolewe mahala pa kutatanika. Yale yote yaliyoondolewa juu ya kichwa chake, kwa nywele zake, kwa damu ya mwili wake, kwa yale yaliyo mavazi yake, kwa yale yaliyo kibali, roho ya ufahamu, hekima, fungu la heshima, na tamka juu yake, yarejeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo, yarejeshwe juu yake. Hivi ndivyo ninavyokusihi e Bwana, kwa baraka yako inayotajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Kichwa chake kigangwe, Kichwa chake kiponywe, kichwa chake kiwekwe huru. Nadhiri yoyote ya yale asiyoyajua, nadhiri hiyo kwa damu ya Yesu iwe imebatilishwa katika jina la Yesu Kristo. Mwito wowote wa kipepo, mwito wowote anaoitwa ili ahukumiwe kwa mabaya juu ya kichwa chake, natamka kubatilishwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Tangu leo hii, yoyote yale yaliyo mifumo ya viti viletavyo madhara, kwa viti vinavyowazuilia wasioe, wasiolewe, viti vinavyowazuilia wasimiliki mali, viti vinavyowazuilia wasiwe na uzao, viti vinavyowazuilia wasipate kuinuliwa mahala pa kazi zao, leo hii natamka viti hivyo vipinduliwe na kiti cha kuwako kwake Bwana kiinuliwe juu ya maisha yao. Yale yatakayokuwa baraka tu, yatakayokuwa afya tu, yatakayokuwa ustawi tu, yatakayokuwa kibali tu, yatakayokuwa kushinda na kuinuliwa kwa daima, yawe ndilo fungu lao katika jina la Yesu Kristo. Hivi ndivyo shuhuda za wema wako zinavyoachiliwa juu yao. Mungu mwenye enzi yote, tangu saa hii na umilele wao wote, ikajulikane kwamba umewatetea nao wametetewa kweli, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Na iwe baraka juu yako unapoambatana nami katika mfululizo wa somo hili, Kichwa Changu Kichwa Changu. Hii ni kipindi cha pili cha sehemu ya pili ya Kichwa Changu Kichwa Changu. Tunapokuja awamu inayokuja ni kipindi cha tatu cha sehemu ya pili. Nami nataka niamini kabisa ya kwamba hekima ya Mungu inakaa ndani yako na kichwa chako hakitakuwa muhanga wala mateka wa nguvu zozote zile za uovu. Itakuwa baraka juu yako. Utafanya vema kabisa unapokutana nami uso kwa uso katika madhabahu ya mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kwani katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Roho ya maarifa na ufahamu itakaa ndani yako daima. Uwepo wa Mungu na mawimbi ya Mungu yanayotutendea zaidi ya vile tuwazavyo na vile tutarajiavyo yatosha kufanya mahali hapa kuwa ni lango la mbinguni. Na wema huu wa Mungu unapodumu kuwa juu yako, kamwe usitengwe na shuhuda zako. Tukutane tena katika kipindi kijacho cha Nguvu katika Neno. Hadi wakati huo, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.